It's that time. Celebrity Hot Seat.
Halo.
Rihaha International.
Wachawi International.
Inakuwaje bosi wangu?
Safi sana bana, vipi?
Fiti sana. Billy Miya hapa hivi na Mbaruk Mwalimu, Radio Zaidi ya Radio.
Niambie bana.
Susumila.
Au sio?
Jamaa ametusua 254 mpaka 255, inakuwaje?
Niambie. Ah, tunashukuru, tunasukuma tu.
Mchonyi mwenyewe.
Ah.
Uzasindaze mzee.
Sinda.
Waseo jirani ye wanifuatafuata ya nini we? Uko fiti lakini?
Vipi? Mimi niko poa, nashukuru bana. Sijui nyinyi huko.
Ah, tuwashukuru Maulana bwana. Hapa Nairobi tuko fiti.
Ah, nipe habari.
Ah, bwana sisi tuko poa, kitengo cha Celebrity Hot Seat.
Aha.
Kaka, tunakuuliza maswali magumu na mazito sana.
Mhm.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sasa bwana, swali la kwanza.
Mhm.
Wanasema ya kale hayeshi kunuka kaka.
Mhm.
Ukarudi kwa mtoto Ruthi mwenyewe yani. How? Baada ya kuoa mara kama 6 baada ya kuachana naye.
Mhm. Mara sita acha.
Bro, hebu tueleze.
I think muhimu ni saa ingine unajua unaangalia watoto wako, na mi kuna kitu budangu aliniambia hakuna mwanamke perfect. Huyu ana vituko vyake, huyu mwingine ana vituko vingine. So kama ni kuoa utaoa sana. Unanielewa? So nikaangalia yule ana watoto wangu wawili.
Naam.
Kasema wacha turudiane, tulee watoto, tujaribu kujenga future.
Na watoto wengine na wake wengine kaka?
Wangapi tena?
Ah, kaka kibibi, kaka kibibi.
Sasa huwa na mmoja.
Kwa hiyo uliangalia yule mwenye wengi. We Yusufu, acha wewe.
Yusuf Kombo.
Kwa sababu bwana wanawake ni wale wale tu bwana, huwa ana vituko hivi, yule ana vituko vile.
Kwa mpigo. Kwa mpigo.
Ndio maisha.
Susumila, question number 2.
Aha.
Tuambie baba, ni kweli kuwa wewe ni mchawi?
Mhm. Naweza sema ni uongo.
Kwa nini?
Kwa sababu ni uongo.
Manake the last time I checked niliongea na producer Toti akaniambia kwamba ni kweli kuna siku uliingia studio wewe Kidis the Jembe na kama sijakosea Ali B.
Aha. Mhm. Mhm.
Fedha zikaanza kwenda zenyewe juu baba.
Zile ni mashini zimeundwa na binadamu, zina misbehave sometimes.
Ah.
Hata simu huhang.
Hata simu hang. Yaani maruhani yenu yalipigana bro.
Hayapatani.
Nakwambia hata simu huhang, na saa ingine simu huhang timing mbaya. Sasa mtu anasema hii bwana si kawaida hii, lakini ni mashini, timing pengine ndio ilikuwa.
We Yusufu hatuchezea sana Susumila.
Wachawi.
Tuambie ukweli baba.
Rihaha.
Ukweli ni huo, ni mashine zilitengenezwa na binadamu.
Kwa
Na swala la kuwa kwamba Susumila ukipiga kolabo na msanii anafifia ni ukweli ama ni uongo? Manake Avril ulipiga naye kolabo, Avril siku hizi amejazwa.
Kikaka.
King Kaka pia the same. Tunangoja sasa hii tungoje.
Kaka sinaona amefanya vizuri sana na wale wajinga, sijui wajinga hao kama wajinga sisi, amefanya vizuri sana.
Ah, si hiyo ni moja tu kati ya uwezo wake.
Sasa kwani mnataka mtu awe anatoa hit song kila siku kila siku kila siku?
Lava Lava pia naye tumemsahau.
By the way, Mbosso sasa ndo tunasubiri.
Msubirini pia.
Mbona hivyo lakini kaka?
Vipi hivyo?
Mbona kwamba wanafifia?
Kina Chikuzee, watu na talanta zao.
Hebu tuonge. Esco bwana, Esco baba bake mtu wangu hayuko tena siku hizi bro.
I think kuna wasanii wengi sana ambao sijafanya nao kazi na walikuwepo na sasa hawako. Sijaimba na Nameless, sasa Nameless hayuko vile. Sijaimba na kina Gidigidi Maji Maji, sijaimba na watu wa ukoo fulani, sijaimba na, umeelewa?
So timing tu.
So watu ni wengi. So mtu akiwa anaongea vile anaongea kiupande wake anavyoona yeye. Lakini I think wasanii ni wengi, hata kina Kenrazy sijaimba nao na sasa hii kambe kidogo wametetereka.
Kaka,
So
tunajua unakwepa, lakini swali la 4 kaka.
aha.
Uambiwe leo uchague uwe Chikuzee ama uwe Steve Simple Boy. Utachagua nani na kwa nini?
Okay, mimi Nafikiria nitachagua Steve Simple Boy kwa sababu simjui tabia zake.
Kwa nini?
Chikuzee wamjua tabia zake, tabia zake gani?
Sitazisema.
Kwa hiyo hautaweza kukubali kuwa Chikuzee.
Ya, siwezi nikakubali hata 1 minute yani. So hata nikapewa option nyingine yoyote ile. Yaani niambiwe Chikuzee o tu, nitaenda tu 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 hata kabla sijaambiwa nani.
Kwa hiyo hata akisema Chikuzee ama Fates, wewe would rather uwe Fates.
Yaani hata kabla hajataja huyu mwingine mimi nitasema huyo huyo.
Ushachagua. Question number 5. Uambiwe uogelee kuanzia Likoni Island mpaka kule mainland ama uvue pete zako kwa wiki moja, utachagua gani?
Pete nazivua, hazina shida.
Ah, bro.
Hazina shida. Kwani zaongeza nini, zapunguza nini?
Bro.
Ni image tu.
Bro.
Steve Simple Boy watucheza bwana.
Eh?
Ni image tu. Ni image tu.
Kwa hivyo utaogelea.
Niogelee kwa nini bwana?
Shukuru sana Susumila kuweza kuongea nasi katika Celebrity Hot Seat. Kila la heri boss wangu.
Pamoja sana, pamoja.
Tupe kidogo impya bwana.
Nimeshakula tabu toka enzi nje na sababu leo mpaka che mpaka che mpaka che mpaka che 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 che. Kwa heri.
Kwa mpigo bro.
Maisha Jioni, Celebrity Hot Seat.